Kutoka kaunti namba 31 tuelekee kaunti nambari 29 ambapo wanaharakati wa mazingira eneo la Kobujoi huko Nandi wamezindua kituo maalum cha kidijitali ndani ya msitu wa Nandi South. Kituo hicho kinatazamiwa kutumika kutoa mafunzo na hamasa mbalimbali ikiwemo uhifadhi wa mazingira mitandaoni, utafiti kuhusu sera na uhifadhi, pamoja na kuendeleza juhudi za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Basi kama ulivyosema ni kwamba niko katikati mwa msitu wa Kobujoi. Hii ni mojawapo ya misitu ya Nandi Kusini. Kumbuka kwamba shughuli muhimu ya siku ya leo ni kuzindua ama uzinduzi wa kituo cha kuendesha masuala ya uhifadhi mazingira. Katika kituo hiki kuna tarakilishi, vilevile mtandao ambayo itasaidia wakazi kujifunza ama kupata mafunzo kuhusu namna mbalimbali ya uhifadhi wa mazingira. Niliweza kuzungumza na wanaharakati wa mazingira na walikuwa na haya ya kusema.
Today is a landmark day that we are launching this community resource center that is focusing on digital technology, and we are doing this especially at this moment when we are having a lot of outcry in climate action space. We really need to do a lot to ensure that we provide solutions to the world pressing issues of climate change.
Hii internet yenye tumeletewa siku ya leo itatusaidia sana sana kwa utunzaji wa huu msitu. Hapo awali tulikuwa natumia nguvu mingi kufukuzana na wahalifu msituni, lakini kwa wakati huu sasa tutatumia maneno ya internet kutrack mahali kuna wahalifu, tukisaidiana na Kenya Forest Service.
Through the introduction of internet, it will also improve the productivity of this forest, because recently it has been taking us time submitting data, but now it has enabled to submit data faster, and also it has enabled us to know the status of the forest, and therefore it will help us to know the steps to take so that we improve or protect our forest. Because recently we have an endangered species in South Nandi Forest that is called Attanas erythromelas, which has been under the red list in the IUCN checklist of international birders. It will be now easier for us to know the status of this species of birds, if it is increasing or decreasing. And if it is decreasing, what steps are we going to do? And if it is increasing, then that is an achievement that we have made.
Kama ulivyosikia ni kwamba kituo hiki kitakuwa na manufaa sana kwa wenyeji, hasa wanaharakati wa mazingira kutoka eneo hili la Kobujoi. Tunajua kwamba kumekuwa na masuala mengi ambayo yanakabili mazingira ikiwemo ile athari za mabadiliko ya tabia nchi, na kwamba kuanzishwa kwa kituo hiki kitasaidia wenyeji kujua ni mbinu gani ama ni namna gani ama ni jinsi gani wanafaa kufanya ili kuweza kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kutoka hapa msitu wa Kobujoi ni hayo tu kwa sasa, nikiripotia runinga ya Citizen. Jina langu ni Daniel Korir.